Dar es Salaam.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Charles Kitwanga amesema wachimbaji wadogo wadogo nchini wanao wajibu wa kujiunga katika vikundi vya huduma ya uchimbaji wa madini kwa lengo la kurahisisha ukopeshwaji wa vifaa vya kuzuia madhara ya kemikali ya zebaki. Utafiti unaonyesha kuwa baadhi ya wachimbaji wadogo wadogo bado wanatumia kemikali ya zebaki katika kazi zao za uchimbaji wa madini ambazo ni hatari kwa afya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Kwa muda mrefu serikali imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi na wachimbaji kuhusiana na madhara ya kemikali ya zebaki ambayo kitaalamu inajulikana kwa jina la mercury.
Kwanza ukiangalia katika eneo la jimbo langu, utumiaji wa zebaki umepungua sana kwa sababu ya kutoa hamasa na kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia ambayo ni nzuri zaidi. Lakini vile vile tumejaribu kuwafanya waungane. Wanapoungana wanaweza kupata mikopo. Wakipata mikopo wanaweza kujinunulia vifaa ambavyo vinawasaidia kuweza kufanya usafishaji wa ile dhahabu bila kutumia zebaki.
Serikali inashauri wachimbaji na wamiliki wenye migodi nchini kushirikiana na jamii inayozunguka kuhakikisha wanashirikishwa katika masuala mbalimbali yanayohusu uchimbaji.
Wahusishe wananchi wanaotoka katika maeneo hiyo ili na wao wawe wabia katika kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanaunda vikundi, vile vikundi vinawahusisha wale wananchi ambao aidha mashamba yale ni ya kwao au ni ya ukoo au wamekuwa wakikaa pale kwa muda mrefu. Hicho ndicho jambo la kwanza kabisa tunalolisisitiza kwamba waweze kushiriki moja kwa moja katika uchimbaji.
Matumizi ya kemikali ya zebaki yanasababisha ugonjwa wa saratani na wanawake wanaoishi katika maeneo husika baadhi yao hujifungua watoto wenye ulemavu wa viungo. Charles Kitwanga amechukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Misungwi kupitia Chama cha Mapinduzi na kuahidi kutatua changamoto mbalimbali za wachimbaji wadogo wadogo katika jimbo lake. Margaret Ngule, Star TV, Misungwi, Mwanza.